Karibu tena mtazamaji. Bunduki 32 zimenaswa kutoka kwa raia kaunti ya Baringo ambapo operesheni ya kiusalama inaendelea kwa sasa. Serikali imetoa makataa ya mwezi mmoja kwa walio na silaha kinyume cha sheria kuzisalimisha.
Operesheni hiyo ya kutoa silaha kutoka mikononi mwa raia inajiri baada ya uvamizi ambao ulisababisha vifo vya maafisa wanane wa polisi. Kamishna wa kaunti ya Baringo Abdirazak Jaldesa anasema operesheni ya kiusalama imekuwa ikiendelea eneo bunge la Tiaty kuwasaka wahalifu na wanaomiliki silaha kinyume na sheria.
Kupitia AU kuna amnesty ya hawa wahalifu kurudisha bunduki bila kustakiwa.
Kulingana na Kamishna Jaldesa, silaha bandia zaidi ya 36 zimesalimishwa katika eneo la ukanda wa Kerio, huku akisema bunduki 4 kati ya 8 za aina ya G3 ni kati ya zile zilizoibiwa kutoka kwa maafisa wa GSU waliouawa Turkana Mashariki.
Kwa muda ya sasa miezi 4, silaha zaidi ya 35 firearms already zimerudishwa kupitia hiari.
Kutokana na ongezeko la mashambulizi maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa, viongozi wa eneo bunge la Tiaty kaunti ya Baringo sasa wametoa wito wa kusalimishwa kwa silaha hizo kama njia moja ya kukabili wizi wa mifugo na hata kuzuia mauaji miongoni mwa raia.
Having illicit firearms between 500 and 600,000 firearms. Since then, several activities and actions have been done, and I can authoritatively report that we have corrected in excess of 57,000 firearms and about 400,000 ammunitions.
Aidha, viongozi wa kidini wameitaka serikali kuendesha zoezi hilo kwa umakini ili isije ikawaumiza raia wasio na hatia. Idara ya usalama nchini imetoa makataa ya mwezi mmoja kwa raia kusalimisha silaha haramu katika maeneo hayo. Sheila Chelangat, Runinga ya Citizen.